Mtoro TV.
Nataka nikwambieni siri iliyofanywa na taifa la Warumi katika kuwapoteza watu. Wakati kalenda inaanzishwa, dunia ilikuwa iliyostaarabika ni ile iliyokuwa imepokea Injili. Hii kalenda wakati inaanzisha, dunia ilikuwa imestaarabika maeneo ambayo walikuwa wakitumia Injili, kwa sababu Qur'ani ilikuwa haijateremshwa, Muhammad alikuwa hajaja. Kwa hiyo ustaarabu ulikuwa kwa Wayahudi tu, kwa sababu Wayahudi wao tayari walikuwa wameshapewa ustaarabu na Mungu. Wao walishapewa kitabu kitakatifu, Torati ilishuka kwao, Injili ilishuka kwao na Zaburi ilishuka kwao. Na ukumbuke vitabu hivi vitatu, moja cha sheria, viwili vya habari njema, na habari njema ndiyo ustaarabu. Na wakati huo dunia ilikuwa inaendeshwa na habari njema ambayo ni Injili. Kwa hiyo ustaarabu ulikuwa kwa Mayahudi peke yao, kwa sababu wao ndio walikuwa na habari njema, wao ndio walikuwa na Injili, wao ndio walistaarabika. Dunia yote walikuwa washenzi tu, lakini wao walishastaarabika kwa sababu walikuwa na habari njema ya Mungu. Sasa wakati inaanzishwa kalenda ili kuwafanya waliopo waamini uwepo wa kalenda mpya na watakaokuja wakubaliane uwepo wa kalenda hii. Kalenda hii unapoitaja inakuwa na maneno mawili mbele. Kwa mfano, huu ni mwaka 2022, mbele kuna herufi mbili, ya kwanza ni A na ya pili ni D. Kwa hiyo ukisema 2022 lazima utamke neno hilo AD. Unatamka maneno gani? AD. Kwa hiyo huu ni mwaka 2022 AD, na hizo herufi mbili AD zina maana mbili tofauti za tafsiri katika lugha mbili tofauti. AD kwa Kiingereza tafsiri yake ni after death, yani baada ya kifo cha Yesu. Kwa hiyo ikiwa leo umesema ni mwaka 2022 AD, maana yake huu ni mwaka 2022 baada ya kifo cha Yesu, yani after death. Ndio tafsiri ya kwanza ya AD. Nitawaambia kwa pia nani wameweka hilo neno na waliweka kwa lengo gani. Lakini kiasili haikuwa after death, kwa sababu waanzishaji wa kalenda hii sio Waingereza. After death ni neno la Kiingereza. Waingereza pia walitawaliwa. Taifa lililotawala mataifa yote duniani ni mataifa makubwa matano: Wababeloni, Wamindopasha. Wababeloni ndio Wamindopasha, amini Wababeloni ni Wairaki. Alafu kuna Wamindopasha, Waamedi na Waajemi. Alafu kuna Magiriki, alafu kuna Wayunani ndio Magiriki, alafu kuna Warumi. Kwa hiyo yako mataifa matano makuu yameitawala dunia. Katika mataifa haya matano makuu yaliyoitawala dunia, Waingereza hawamo. Waingereza walitawaliwa na Wagiriki, na ndiyo maana mpaka leo mtoto yoyote anayezaliwa katika familia ya Malkia wa Uingereza lazima mume wake aolewe kutoka Ugiriki, mpaka kesho kutwa, mpaka kiama kitasimama. Kwa nini? Kwa sababu Wagiriki waliwahi kuitawala Uingereza. Kwa hiyo Waingereza nao ni watawaliwa tu kama ilivyo mataifa mengine, ila wao walitangulia kutawaliwa. Ni kama ndoa ya babu na mjukuu. Babu kaoa zamani, bibi ashakuwa mzee, ana uzoefu na ndoa. Mjukuu kaoa sasa, hajui hata namna ya kuiendesha ndoa. Ndiyo maana makoloni sisi tunaonekana makoloni tuliochelewa, lakini hata Mwingereza ni koloni la Mgiriki. Wagiriki waliwatawala Waingereza, japo Waingereza wanajitahidi kufuta hii historia wasionekane nao ni katika watawaliwa, nao ni katika koloni la watu wengine, lakini Magiriki waliwatawala Waingereza, waliwanyoosha Waingereza. Wakati kalenda inatengenezwa hii ya Januari mpaka Desemba, Dunia ilikuwa inatawaliwa na Warumi, lakini international language ilikuwa Kigiriki, Kiyunani. Angalia maajabu haya. Ndiyo maana leo terminology nyingi za lugha za masomo mbalimbali ziko katika lugha ya Kiyunani. Hata wanaosoma udaktari hakitumiki Kiingereza, asikudanganye mtu. International language haikuwa Kiingereza, ilikuwa Kiyunani, japo taifa lilokuwa linatawala wakati ule walikuwa ni Warumi. Kwa waliosoma udaktari kama mimi watajua yako maneno, ziko terminology za kidaktari, za kimedicine, za kibiolojia zinasomeka Kiyunani na kamwe hazisomeki katika lugha ya Kiingereza. Mfano, myocardia. Myocardia maana yake ni moyo, ni lugha ya Kiyunani. Na hakuna hospitali yoyote unapoenda kusoma medicine ukatumia neno heart. Hatutumii neno heart la Kiingereza, tunatumia myocardia. Cerebrocardia ni maneno ya Kiyunani hayo. Myocardia blood demand, lazima neno la asili ni Kiyunani, na yako mengine mengi. Kwa sababu gani? Ni maneno ya terminology za lugha ya Kiyunani. Ndiyo maana daktari akiandika maelezo, Kiingereza anachoandikia daktari, lugha anayotumia daktari kuandikia maelezo ya ugonjwa, hata kama umesoma Kiingereza huwezi kujua kamaanisha nini, lazima urudi kwenye kamusi, kwa sababu maneno mengi yanakuwa ya Kiyunani, sio Kiingereza. Sasa Magiriki waliwatawala Waingereza. AD ni neno la Kiingereza after death. Asili yake neno hili sio AD after death. Asili yake neno hili ni lugha ya Kiyunani. AD tafsiri yake ni Anno Domino. Neno hili tafsiri yake kwa lugha ya Kiyunani linasomekaje? Anno Domino. Na Anno Domino sio kufa Yesu.
Chukua madogo madogo mawili.
Sasa kalenda hii ya Januari mpaka Desemba kihistoria ni kalenda iliyotengenezwa baadaye, ilirasimishwa mwaka 428 25 katika mtaguso wa Nisea nchini Uturuki, katika mji wa Nisea ndiyo ilirasimishwa kalenda hii na kuitaka dunia iweze kuifuata kalenda hii ya mshahara. Na waliotengeneza kalenda hii lengo lao ilikuwa ni kalenda ya serikali ya kulipia mishahara, kalenda ya serikali ya kulipia mishahara. Na ndiyo maana dunia nzima serikali zote zisizofuata mfumo wa dini ima ya Kikristo au ya Kiislamu, kalenda inayotumika ni hii. Ikiwa nchi inafuata kalenda ya Kikristo na utaratibu wa dini, wana utaratibu wao na kalenda zao. Mfano, Ethiopia ni nchi inayofuata dini ya Kiorthodox, ni Ukristo wa Kiorthodox, ni tawi la kanisa Katoliki. Baada ya Orthodoxy ikafuata Katoliki. Orthodoxy ni kanisa la kwanza kabisa duniani. Kanisa hili ni kanisa la Magiriki, wana kalenda yao. Wakati sisi tuko 2022, Ethiopia ndio kwanza kwa 1919. Hivi ninavyokuambia, Ethiopia ndio kwanza kwa 1919 au 17, miaka 10, mia si mia, 100 na kidogo nyuma, wao wako nyuma yetu, kwa sababu wao hawataki kufuata kalenda hii. Wanasema hii ni ya mshahara, kalenda hii haina pumzi ya Mungu.
Na vivyo hivyo katika kalenda ya Kiislamu leo ni 1443, lakini sio tangu umeanzisha Uislamu, tangu imeanza kuhesabu kalenda wakati wa Mtume. Mtume alihama Maka kwenda Madina. Mwaka uliohesabu kwa kalenda ni ule mwaka ambao Mtume alihama Maka kwenda Madina. Ule mwaka ambao Mtume alitoka Maka kwenda Madina ndio unaanza hesabu ya kalenda ya Kiislamu, ambako tangu Mtume siku ametoka Maka kwenda Madina sasa ni miaka 1443. Lakini kwa maana ya umbali, interval ya miaka ndiyo 1443. Lakini chombo kinachotumika kuhesabia kalenda ni mwezi, na tunafuata kalenda ile ile ambayo Mayahudi waliifuata kupitia kitabu kitakatifu cha Biblia. Na ndiyo maana muandamo wa mwezi na hesabu za miezi katika Uislamu na matukio mengi katika Uislamu yanafanana na wana wa Israeli. Tunachotofautiana ni jina la huo mwezi na tukio, kwa maana ya lugha ya tukio, lakini matendo na matukio yanafanana. Nitakupa matatu ya mfano ili tuende sawa. Waislamu wakati wa Mtume Muhammad na kwa mujibu wa Qur'ani, tunaamini kwamba jua linazama baada ya magharibi, na jua likizama ndiyo siku imeanza. Siku inaanza baada ya kuzama nini? Jua. Waislamu tunaamini hivyo, na ndiyo maana ikiwa mwezi 29 au 30 Shaabani ukiandama Ramadhani, usiku huo tunaanza kusali tarawehe, kwa sababu tunakuwa ndani ya mwezi gani? Tunakuwa ndani ya mwezi gani? Kwa hiyo sisi tunaamini mwezi unaingia, kalenda inabadilika baada ya kuzama nini? Manake jioni ndiyo kalenda inaanza. Tumeelewana sawa sawa? Lakini ikiwa Ramadhani 29 au 30 mwezi ukiandama, usiku huo tunapiga takibira zaidi, kwa sababu tumeingia ndani ya mwezi wa nini? Wa Shawwal, mfungo mosi, takibira zaidi zinapigwa. Tumeelewana sawa sawa? Kwa sababu tunaamini mwezi siku inaanza jioni, kalenda inaanza jioni. Hilo la kwanza. Angalia Mwanzo 1:1-5. Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Andiko linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, akaiona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Biblia hiyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, ikawa jioni, jua limezama limechomoza. Ikawa asubuhi, jua limezama limechomoza. Siku ya ngapi? Kwa mujibu wa Biblia, siku ya kwanza inaanza jioni. Huyu aliyeleta kalenda inaanza saa 6:01 usiku nani? Kazingatia nini? Qur'ani ya Waislamu, pumzi ya Mungu inasema siku inaanza jioni. Biblia ya Kristo, pumzi ya Mungu inasema siku inaanza jioni. Huyu aliyetengeneza kalenda saa 6:01 anawakeshesha watu wasilale na wake zao nani? Maana saa 6 baada ya kustarehe na mkeo ndio umeanza kusubiri, unasubiri eti siku iingie. Tena ili uamini imeingia, unaanza kuona baruti zinapigwa juu pa pa aka. Nachotaka niseme ni nini? Kwamba pumzi ya Mungu inatambua kalenda ya mwezi muandamo. Huo mfano mmoja. Mfano wa pili, Waislamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na ndio mwezi tumefunga. Mwezi huu wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi? Tuanze kuhesabu kuanzia mfungo 4 ambao tumesema ndio mwezi wa kwanza Kiislamu, ambao ni mwezi wa Muharram. Sawa sawa? Mfungo 4 mwezi wa kwanza, mfungo 5 mwezi wa pili, mfungo 6 mwezi wa tatu, mfungo 7 mwezi wa 4, mfungo 8 mwezi wa 5, mfungo 9 mwezi wa 6, Mfungo 10 mwezi wa 7, Shabani mwezi wa 8, Ramadhani mwezi wa 9. Kwa hiyo katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu tunafunga mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Kwa hiyo huu ni mwezi tuliofunga, ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Angalia Biblia, Yeremia 36:9. Angalia kitabu cha Biblia, kitabu cha Yeremia sura ya 36 mstari wa 9. Andiko linasema, hata ikawa katika mwaka wa kwanza wa Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9 ikatolewa amri ya kupiga mbiu ili watu wote walio katika mji wa Yerusalemu na walio katika miji mingine wapate kufunga, wapate kufunga katika mwezi wa ngapi? Wa 9. Yeremia 36:9 inasema Wayahudi walifunga mwezi wa ngapi? Wa 9. Waislamu katika Uislamu wa Qur'ani tunafunga mwezi wa ngapi? Wa 9. Huyu aliyetuletea Januari na Desemba nani?
Hii ni Mtoro TV.